Neno letu asubuhi ya leo lina herufi tatu kwa Kiswahili, na nitataka unisaidie kusema maneno hayo kwa jirani yako. Mwambie jirani yako kuwa. Mwambie jirani yako, mwambie, mwangalie vizuri, mbona unafanya kulipua au neno gumu kumwambie, mwambie kuwa. Sasa kuna neno linalo sound hivyo hivyo kwa Kiswahili, lina herufi nne, lina herufi KUWA. Kama angelikuja hapa Nashon Masanja Mswahili kutufafanulia, angetuambia kuwa WA maana yake ni to be, lakini kuwa yenye KUA maana yake grow kwa Kizungu. Si mnajua Kizungu jamani? Nyote hapa naona macho yenu yako sharp, mmeona darasa, kwa hiyo unajua grow maana yake ni kukua. Tungesema kukua, lakini ukimwambia mtu kuwa maana yake sio neno linalojaribu kumfafanua, neno linalo muinstruct eti, neno linalomwelekeza afanye kitu fulani, achukue hatua fulani. Bwana, hebu njoo hapa. Njoo hapa babu. Aya, njoo, njoo. Njoo tu, usiogope. Najua umetegea kwenda kule na ni huyu jamaa mtundu sana. Ana dada yake anaitwa Neema. Alafu na huyu. Hizi namba achana nazo kabisa. Sasa Masanja, kwa sababu nimekutaja, njoo hapa mbele. Mwalimu Nashon Brian Masanja. Simama kwa bwana, wewe una utulivu bwana. Wewe unahubiri afu umevaa kiatu kimoja kwanza cha kushoto, alafu hebu mshike mkono wako ili tutulie vizuri zaidi. Eti babu unaitwa nani? Sema basi jina lako bwana. Wewe. Wewe imo wewe. Wewe kwa vile jamani mkorofi, tukianza hapa kuulizana majina ibada haitakwisha. Sasa tuseme kwa mfano Brian Masanja ana miaka 30. Na huyu bwana hapa nafikiri anaitwa Ima, eti anaitwa Junior. Junior ana miaka 4, sawa? Junior ana miaka mingapi? Mitatu kasoro eh? Minne nimempaisha sana. Jamaa kumbe tono. Mitatu kasoro, hapana hapana. Yaani miwili na hajafikisha mitatu. Minne. Anafika minne. Ah, sasa nilikuwa karibu bwana. Yaani nilikuwa nashangaa. Nikutazama mimi usoni najua umri wako by the way. Kwa hiyo nikikuuliza umri ukinidanganya najua. Sasa huyu amebakisha miezi miwili afikishe miaka 4. Ndio maana anafanana fanana na mtu wa miaka 4. Amina. Anaitwa Junior. Junior kwa kweli kwa miaka 4 aliyonayo, kama angekuwa ni mtoto wa Brian Masanja, angelikuwa na Brian ana watoto wa size hizi mpaka kubwa kidogo zaidi. Angelikuwa ni mtoto wake kabisa. Huwezi kumuita mjukuu wake, amina. Kwa sababu mtoto mkubwa wa Masanja sasa hivi ana miaka mingapi yule bwana mkubwa? 10? Ana miaka 9. Kwa hiyo hawezi kumzaa Junior. Unanielewa ninachotaka kusema eh? Ehe. Sasa kama Masanja ana miaka 30, Masanja kwangu mimi ni mwanangu kabisa. Maana mwanangu wa mwisho ana miaka 30 karibu na 5 sasa. Kwa hiyo huyu ni mwanangu wa, yani angekuwa mwanangu akuwa wa mwisho kama ana miaka 30. Yaani sizungumzi umri wake, sio huo. Si unajua Waswahili watutajagi umri wa watu. Kwa hiyo ningetaja umri wake kwanza angeshtuka, mchungaji amejuaje? Alafu na wewe ungeona ni umri wake maki ingefanana. Sasa 30 unaona kama haifanani fanani. Tuko pamoja? Hebu kama unanielewa au umetuona sisi watatu hapa, nyoosha mkono wako. Umetuona eh? Amen. Yaani siku moja mimi nilikuwa kama Junior. Alafu nilikuwa mtundu hivi hivi. Hata Brian alikuwaga mtundu hivi, maka watoto wake na wajua. Hivi hivi tuona muonaje bwana kumtizama hata smile yake. Yesu anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo siku moja nilikuwa kama Junior. Alafu baadaye nilikuwa kama Nikakua nikawa kama Nashon. Amina. Na sasa niko katika umri huu nilionao. Maana yake kama kuna maisha na kuna uhai, kuna kukua. Tulifundishwa tulipokuwa darasa la 3 nafikiri, kanuni ya viumbe hai. Kiumbe hai kinakuwa. Wangapi walifundishwa hivyo darasani? Yaani characteristics of living things. Na najua wengine mmesoma kwa ile shule hawajui Kiswahili. Si mnazijua shule ambazo hawajui Kiswahili eh? Nge St. Mary's hivi hawajui Kiswahili wale. Mjukuu wangu alikuwa anapata shida zamani. Yaani ukizungumza naye Kiswahili anafikiria ili ajue umemwambia nini, alafu anajibu kwa Kiingereza. Siku hizi Mswahili mkubwa sana. Kwa hiyo if there is life, kama kuna maisha lazima kuna kukua. Hebu mwambie tena jirani yako, sema kushajua maana, mwambie jirani yako kuwa. Masanja kuwa bwana, alafu uende ukakae. Tulipokuwa tunacheza, tulipokuwa bado vijana, kama una rafiki yako alafu ana mambo ya kijingajinga hivi. Si mnajua mnapokuwa mnakuwa wakati mwingine mnafanyaga mambo yale ya vijana mnafanya mambo ya kitoto, mnajua wenyewe. Hapa kwa mchungaji huwezi kuyafanya. Kwa hiyo mkikaa hivi mtu akianza kuleta mambo ambayo sio, labda amekulipua, anasema jambo ambalo unajua huyu jamaa hawezi kusema haya mambo yangu mengine anajua yeye kwa sababu ni rafiki yangu tu. Ukikaa naye pembeni unamwambia bwana, don't be a child man, usiwe childish. Kuwa, grow up. Sasa leo nazungumza kuhusu kukua. Lakini nazungumza kuhusu kukua katika mtazamo wa kiroho. Na ni kwa sababu watu wengi sana ambao mmekata shauri, hata mimi kwa sababu nimekata shauri pia kuwa Mkristo, kuna mambo ambayo wote huwa yanatusumbua. Unajua wakati mwingine tunadhani watu wanaoanguka dhambini, waliokata shauri, wanapenda kuanguka dhambini. Yaani wangelipenda kuishi maisha ya ushindi. Wengine wako stranded. Yaani hata hivi ninavyozungumza yupo mtu anafikiria anasema hivi kweli unaweza kuishi maisha ya kiushindi kabisa, yani huishi kwenye dhambi aina yoyote, usemi uongo, ufanye wengine hata dhambi kubwa zile ambazo zinaogopwa na mataifa kama uzinzi bado zinawashinda na wanaanguka kwenye hizo dhambi. Moja ya aspects za Mkristo aliyeamua kwenda mbinguni, anachukia dhambi. Kwa hiyo kila wakati anafikiria hivi ninafanyaje niweze kushinda mazingira haya ambayo naona yananigombanisha na Mungu. Na ile fikra tu peke yake kwamba ninafanyaje ni fikra ya kutamani kukua, kwa sababu kukua ndio kunakoleta mabadiliko. Mtu mwingine yani mvivu wa kusoma Biblia kiasi ambacho yeye mwenyewe anajishuhudia. Hebu jitazame kwanza hapo ulipo. Usimtazame jirani, jitazame mwenyewe. Jiulize lini ulisoma Biblia seriously mara ya mwisho. Basi hilo labda swali gumu, maana wengi mnacheka. Jiulize mara ya mwisho ulizungumza na nani kumshuhudia mtu habari za Yesu, hata kwa bahati mbaya tu. Yaani kaanza yeye. Sasa kuna watu ambao vitu hivi vinawasumbua. Anafikiria kwamba kwa nini mimi nikitaka kumshuhudia mtu, yani naweza nikapanga kabisa nikifika, yani mistari yote inaruka, yote inayeyuka. Hivi inakuwaje? Kwa sababu anatamani kukua. Anatamani awe na nguvu zaidi ya maombi. Akiingia kuomba anaweza kaona matokeo, effective prayers, lakini hazipo. Yani tunapozungumza kila siku anatushangaa tu kwamba mchungaji anazungumza hivi mambo haya kweli au yapo tu kwenye Biblia? Ukizungumzia sa miujiza ndio kabisa umekwenda mbali. Mwenyewe anajua ile miujiza ya kuwafuata mahali fulani, kuna mahali fulani kuna miujiza, kwa hiyo anakwenda kufuata miujiza. Kwamba yeye anaweza kaombea mtu akapona, anaona ni mlima mrefu sana. Mambo haya yote ni mambo yanayohitaji kukua ili tuweze kuyafanya. Kuishi maisha yenye ushindi ni jambo linalohitaji kukua. Kutumia karama za Roho Mtakatifu, hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, ni kitu kinachohitaji mtu kukua. Ukiwa hukui, unaweza hata ukaanza kujiuliza karama yangu ni ipi, au hata kama unaijua wewe mwenyewe unajua kama vile haitumiki. Na niseme kwamba mambo haya yote yanahitaji kukua, na kukua ni kitu kinacholetwa kwenye maisha yetu na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu Ndiye ambaye anatusaidia kukua. Na tunapokuwa katika imani, sio swala la kufikiri. Unapopanda mbegu ya mhindi, sisi pale nyumbani tumepanda mihindi. Kama unatamani mihindi ya kuchoma, we panga tu kama wiki 2 hivi itakuwa ndio tayari mshafikia mahali pa kuchoma choma. We jifanye unamtembelea tu mama mchungaji, si unajua eh? Alafu da, yani nimemisi mahindi ya kuchoma siku nyingi, basi huwezi kujua. Unapopanda unapanda mbegu. Tuko pamoja? Unalima, unapanda mbegu. Ile mbegu inachipua, inakuwa ndogo, inachipua kama mhindi kanakuwa kadogo, mnaanza kufukuza kuku. Kwa sababu kuku akikutana nako basi kamepotea. Ni kadogo mno, hakiwezi kujitetea. Lakini kuna mahali kanafika kuku hawezi kufanya kitu. Mnaanza kupambana na wale wadudu wengine ambao unahitaji dawa. Kwa hiyo kukua ni process. Mwambie ndugu yako hapo, kukua ni mchakato. Na ni mchakato ambao unaongozwa kuendeshwa katika maisha yako na Roho Mtakatifu. Mwambie hivyo. Kwa hiyo kwanza kuna umuhimu sana. Ukishakata shauri, utatu wa Mungu unakuja kwenye maisha yako, including Roho Mtakatifu. Wale jamaa wanaosemaga wale, oh, kufanya nini Roho Mtakatifu anakuja. Ukikata shauri Roho Mtakatifu anakuja. Na Mungu Baba na Mungu Mwana. Ufunuo 3:20. Lakini ili uweze kupata transformation, ili uweze kubadilika, agent yule aliye ndani, Bwana Yesu alituagiza kwamba atakapokuja yeye, Yohana alisema hivyo, atatubatiza katika Roho Mtakatifu. Unahitaji ubatizwe katika Roho Mtakatifu. Sasa ndio nasema hatua hiyo ya kuwa sio kitu cha kufikiria, ni kitu halisi. Na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, moja ya siku hizi, hopefully kabla hatujamaliza mwezi huu, nitafanya ibada maalum ambayo tutakuwa tunaombea watu kujazwa Roho Mtakatifu. Nataka wote mjazwe, kwa sababu sio mimi, ni Mungu mwenyewe. Anasema hivi, ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote ambao watamjia Bwana, watu wote watakaohubiriwa na kuingia katika wokovu, hii ahadi inawahusu. Tazame vizuri, kwa sababu mlisema ni kanuni ya uhai kwamba mtu au kitu kilicho hai lazima kikue. Kama hakuna kukua, I promise you, kifo kinafuata. Kama huamini, try it. Usipokubali kukua, usipokubali Roho Mtakatifu akuchukue kutoka hatua moja kwenda nyingine, unajiweka mahali ambapo kifo kitakuvamia. Na kifo kinakuja polepole, kinakuja kwa kupooza. Unaanza kupooza huku mwisho wa vidole huku na vidole vya miguu. Basi ndio hivyo, maana uhai unaondoka. Kwa hiyo ni muhimu watu kukua. Ni muhimu kuhakikisha unapata virutubisho vitakavyokufanya ukue, na vipo. Lakini swala la kukua ni lazima Roho Mtakatifu apate ushirikiano wako. Hakuvamii na ukajikuta umekua. Lazima mmea wenyewe unapopata virutubisho kutoka chini kule vipite katika mmea, viingie huko, vianze kutengeneza vitu na mmea ukue. Kukiwa hakuna virutubisho, mmea huwezi kukua, hata kama tayari ulishapandwa na upo na uko hai. Lakini kama hamna virutubisho, kwa hiyo virutubisho vinakuja, lakini lazima vipate njia katika mmea ili uweze kukua. Sasa tusome neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya kwanza mstari wa pili Na watatu, lakini nitatumia maneno yale ya pale mwanzo matatu, heri mtu yule. Maana mstari wa pili unaanza na bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Kwa hiyo mimi nitatumia maneno ya heri pale mwanzo, nitasema heri mtu yule ambaye sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sasa hii haipo katika kiroho tu, ni kiroho na kimwili pia, kwa sababu hakuna nguvu chini ya jua inayoweza kutuletea kufanikiwa kama nguvu ya Mungu. Jamani, equation hapo imekaa vizuri? Ninavyozungumza unanielewa? Nauliza ili nianze upya, kwa sababu hamna haja ya kwenda mbele kama hujanielewa. Umenielewa maneno ninayozungumza? Sema amen. Amen. No, this is a very serious talk. Na Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kibinafsi asubuhi ya leo kuhusu kukua. Kwa sababu usipojiruhusu Roho Mtakatifu akakusaidia na ukamruhusu kwamba akusaidie ukue, utakufa. Take it from me, ni neno la Mungu. Hakuna mjanja, huwezi wewe ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu wewe. Neno lenyewe limeshasema kwenye Yohana 5 mstari wa 15:5. Anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kitu chochote. Si ndio Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Tawi lisilokaa kwangu haliwezi kuzaa. Sasa mjanja wewe, mjanja kuliko Yesu, kwamba unaweza ukatembea bila Yesu na halafu ukazaa, haiwezekani. Na kuzaa ni matokeo ya kukua. Kama Junior akija hapa wiki ijayo akaclaim kwamba Jones huyu mtoto wa benki wa mdogo kabisa huyu, kwamba huyu ni mtoto wangu, sisi wote hatutamuelewa, kwa sababu Junior hajafika mahali pa kuzaa. Kuzaa ni matokeo ya kukua. You have to grow to reproduce. Na wengi hamzai kwa sababu bado hamjakuwa. Ukikua, natural consequence ni kuzaa. Kikuta mwembe umeshakomaa hauna matunda, una matatizo. Kwa sababu kama umekomaa tunategemea uzae. Usipozaa, Yesu akasema huu tuukate. Tena aliulaani tukanyauka ule mtini. We have to reproduce. Na kureproduce your effort. Kureproduce ni natural consequence ya growth. Kwa hiyo tufocus kwenye kukua. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Sasa kuna mambo mengi yanayopelekea kukua, lakini leo nitasema mambo matatu. Alafu wewe kila ukijaribu kutafiti utaongeza mengine kwamba na hii ni la muhimu na hii ni la muhimu, lakini haya matatu ni share na wewe asubuhi ya leo. Jambo la kwanza tumeliona tuliposoma katika maandiko tuliyosoma. Maandiko tuliyosoma yamesema naye atakuwa kama mti uliopandwa. Kwa nini atakuwa hivyo? Kwa sababu heri mtu yule ambaye neno la Bwana, wanasema sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Neno la Mungu, kusoma, kujifunza, kuelewa neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa katika miguu yetu. Tunapotembea katika njia ambayo hatujui, sisi wote hatujui, tunamtegemea Roho Mtakatifu kutuongoza. Neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu litatufafanulia au kututhibitishia sauti ya Roho Mtakatifu anapozungumza nasi. Wengine wanasema, mchungaji, mnafanyaje ili kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza? Soma neno, kaa karibu naye, ukishiba neno, ukiisikia utaijua hii ni ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu atakuwa anazungumza kupitia kwenye neno hilo hilo. Kwa hiyo hufafanua au kuweka wazi sauti ya Roho Mtakatifu. Kama unasema mimi najaribiwa sana, neno la Mungu ndio msaada wa majaribu. Yesu alipokuwa anaanza huduma na akapelekwa kule porini na Roho Mtakatifu, alipofika akajaribiwa baada ya siku 40, amekaa kwa njaa anafunga, shetani akaja kumjaribu. Si mnafahamu jamani? Akamwambia, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mkate. Yesu akabadilisha yawe mkate kwa sababu alikuwa na uwezo huo. Kwani alikuwa hana uwezo? Sasa alichukuaga vimikate viwili sijui vitano vile, akatengeneza mikate ya watu 5,000. Sasa huyo mtu wa kawaida kweli huyo? Shetani anajua alikuwa anasema kweli, labda kwa mara ya kwanza, lakini kweli yake ilikuwa haijakaa vizuri, kwa sababu ingawa ni kweli, neno la kweli, lakini lazima uwe na discernment. Kuna manabii siku hizi wanaozungumza maneno yanayofanana na kweli kwa sababu wanasoma Biblia. Huwezi ukadiscern, ukatofautisha, ukupambanua kama hujui neno la Mungu. Nilimsikia mmoja akisema ukitaka kuomba kweli lazima ukae mbele za Bwana masaa 2 au 3. Hapo unashukuru tu. Utaombaje? Mtu asiyeomba chini ya masaa 6 sio Mkristo. Anatoa mfano wa Musa, anasema Musa alikaa siku ngapi kule kabla Bwana hajazungumza naye. Sasa maneno yale yanafanana na kweli, lakini ni uongo. Musa aliitwa na Bwana kwenye hema ya kukutania, hakuitwa na Bwana mlimani. Kenda hema ya kukutania, Bwana akazungumza naye pale. You don't need 100 years to hear the voice of God. Kwa hiyo ni uongo. Lakini kwa sababu kuna mambumbumbu wa imani, watatekwa na maneno hayo, watakwenda kushindishwa njaa na mbinguni hawaendi. Hatutaki mmoja wetu DIC awe mjinga wa imani au mshamba wa neno la Mungu. Wewe unafuatilia watu kweli, unafuatilia kila mtu anakuja kuwekea mikono wewe, na umesoma msiwe wepesi wa kuwekewa mikono. Kwani aliandika sio neno la Mungu? Wewe unataka kila nabii akakuwekea mikono, utapata kipara kabla ya kupokea unachotaka. Lazima tuerevuke. Anasema tusiwe watoto wachanga, Paulo akiandika, tunaochukuliwa na kila elimu, anaandikiwa Efeso. Lazima tufike mahali tuelewe, kanisa likue, tukue kuelekea kimo cha cheo cha kimo cha Kristo. Tusiwe kama watoto wanaobebwa na kila upepo, kila fundisho. Hata mchungaji wako hapa nikizungumza, lazima upime maneno yangu kama Waberoya walivyofanya. Wale walikuwa ni watu wa maana, waungwana, maana walijua neno la Mungu. Haleluya! Wewe kusoma gombo tu peke yake hutaki. Oh, mimi nina allergy ya neno. Utakufa na hiyo allergy. Kama muongo muulize Dr. Lilian, ni huyo hapo. Allergy ikikushika vizuri, unabanwa mbavu, unapata mamucus kwenye mapafu, unakufa, huwezi kupumua. You don't want to feed your spirit. Hutaki kuilisha roho yako. Basi kufa wewe. Do you hear what I'm saying? Kufa wewe. Why should you prosper? Wakati kidonge cha prosperity ukitaki. Unasoma novel, unasoma tu WhatsApp. Are you serious? Are you serious with your life? Umesha kumuona mtu asahali, anakaa tu yeye. Anasema mimi nitakaa tu hivi hivi kwa sababu nikipumua hivi basi energy inakuja kwa kupumua. Kupumua ni kwa mapafu, inaleta oxygen. Energy inahitaji vitu vingine ambavyo lazima ule viingie virutubisho kwenye damu. You need this word. Mungu hakuleta hili kwa sababu anataka tusome. Ameleta hili kwa sababu anajua tunahitaji. Kwa ukikaa DIC mwaka mmoja afu kaingia kwenye mafundisho ya kipumbavu, potelea huko. Bali mimi nilipanda msalabani kwa ajili yako. Hebu nitazame vizuri. I'm speaking with you and I'm filled with the Holy Spirit. Mtu ambaye hatakubali kukua atakufa. Sasa kwa nini tuzungumze kinyume? Kwani tumetumwa hapa kuzungumza vitu vya kinyume? Tumetumwa hapa kuzungumza watu wapone, watu waende mbinguni.
Yesu alishapanda msalabani siku nyingi, anatuletea neno. Watu wanadengua kusoma neno la Mungu. Yaani wanasoma microfinance. Sisemi usisome, una mitihani ya UE. Usiposoma utakamatwa. Lakini kama unaona umuhimu wa kusoma microbiology, kama unaona umuhimu wa kusoma structural analysis, kama unaona umuhimu wa kusoma banking and finance, ni muhimu kulisha moyo wako. Uliyekwenda shule tena huna kisingizio. Unajua that you need knowledge to prosper. And knowledge comes through the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Neno ni la muhimu. Neno linatupa kina katika maisha ya kiroho. Yaani hata mtu aliyejaa neno akiomba unatamani ukae kimya umsikilize. Jamani, hamjawahi kuwasikia watu namna hiyo? Hata DIC wapo. Hata DIC ambao wakiomba, hata mchungaji unatuliza kidogo maombi, unasikiliza mtoto anavyoteremka na mistari. Siku moja David Hussein aliteremka na mistari hapa, tulikuwa tuna maombi ya jioni. Sasa wewe bahati mbaya huwa hujagi kwenye maombi. Tulipotoka na mke wangu, kani niseme nifiche fiche mambo. Tunawasemaga. Mkifanya vizuri huwa tunawasema. Natoka na mke wangu tumeingia tukwenye gari sana. Kijana leo katiririka na mistari. Yaani taratibu, maombi ya namna ile Mungu anayasikia. Kwa sababu amejaa neno. Hallelujah. Amen. Amen. Neno linakupa nguvu ya kubaki na yanakupa neema ya kubaki na nguvu hata katika majaribu. Unapopita mahali pagumu sana, neno linakuja, anasema nijapopita kati ya ubonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Unajisikia kutiwa nguvu mpya. Anapokuonea mtu anakuonea kwa sababu ana cheo kikubwa kuliko wewe. Unakumbuka maneno ya mke wa Hamani, anamwambia Hamani, ikiwa imeshaanzia hapo pa kumzungusha mjini, basi hata mti ulioutengeneza si ajabu utakutundika mwenyewe. Yule mama alitoa unabii, Hamani akaishia kwenye mti aliyouchonga mwenyewe kwa ajili ya Mordekai. Haleluya. Kwa hiyo unakuta unapotembea unajiona salama kwa sababu neno la Mungu limejaa ndani yako. Jambo la pili, maombi. Mambo ya tunarudia, sio mambo ambayo ni mageni. Maombi. Maombi ukisoma katika kitabu cha pili cha Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 17, Paulo anawaandikia Wathesalonike, ombeni bila kukoma, au msiache, endeleeni kuomba pasipo kukoma. Kuomba ni jambo la muhimu tukitaka kukua. Kama DIC tunataka tuone mabadiliko. Unataka kuona mabadiliko kwenye maisha yako, unataka kuona nguvu za Mungu, unataka kuona ushindi zaidi, unataka kuona miradi yako inakwenda vizuri, unataka kuona mambo mengi yana flourish kwenye maisha yako, lazima uwe na muda na Mungu. Maombi hutuleta kwa Mungu, tukazungumza naye na akatueleza siri zake na kutupa akili ya tufanyeje na tuenendeje. Na sisi kama tuna mambo yetu tunazungumza naye. Wengine nikisema hivyo wanaona kama vile ni hadithi. Naelewa? Juzi siku ya Jumatano au Jumanne, Jumatano nadhani, nipo tu nimekaa hivi, Roho Mtakatifu ananiambia utazungumza kuhusu kukua. Jumapili, na nilikuwa kwenye akili yangu na mke wangu anajua ni shahidi, nilikuwa nimeisha sema naomba Mungu anipe mtu asimame Jumapili, lakini sipati kile kibali kile. Watu nao wengi hapa, pamejaa hapa watumishi, kile kibali kwamba ni fulani hakiji, hakiji. Jumatano akaniambia utafundisha wewe kuhusu kuomba, kuhusu kukua. Unajua tukitembea hivyo wengine watu wa kiroho sana. Ni wa kiroho kweli, lakini wakati mwingine wabishi. Kwa hiyo mimi nikaweka ubishi. Kufika Alhamisi nikamwambia mke wangu, hebu niombee, natafuta mtu wa kuhubiri Jumapili. Yeye alinipa tu kwa sababu nilikuwa sijamwambia chochote, akaniambia tu Jumapili unahubiri wewe. Nikamwambia bwana natafuta mtu.
Yaani kila jina ninaloweka hivi naona. Kwa hiyo sisemi maneno niliyofikiri kwamba Jumapili nitazungumza nini. Na kama mimi naweza nikasema hivi kwa uhakika na kwa ujasiri, hata wewe, kwa sababu mimi na wewe hatuna tofauti. Wote ni watumishi tu. Mimi nimepewa uchungaji kwa sasa hivi, inawezekana kesho ukawa mchungaji wangu. Hatuna tofauti na Roho Mtakatifu yule yule, tumepangiwa tu majukumu tofauti. Wote tunawajibika vile vile. Kama huwajibiki kwenye mraba wako, shauri yako mwenyewe. Mimi nawajibika, najitahidi kuwajibika kwenye wa kwangu. Kama Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na mimi moja kwa moja, hata wewe ndio nia yake wapendwa. Kule zamani tulikuwa tunasoma kwenye Biblia, sasa hivi kama tunataka dunia ituelewe na imuelewe Mungu tunayemwamini, lazima tutembee katika Roho Mtakatifu. Tunapokuwa kwenye maombi tunapokaa na Mungu, tunabadilishwa. Tunatulizwa na tunaanza kupata mwelekeo mzuri katika yale tunayoyafanya. Katika maombi, Mungu anatusaidia yale mambo magumu ya mabaya mabaya kama ya dhambi dhambi ambayo yanatusonga. Anazungumza mwandishi wa Ibrania, dhambi ile kusongayo kwa upesi yanakosa nguvu. Tunapokuwa tumekaa kwenye maombi, nguvu inakuja, tunakuwa renewed na tuna uwezo wa kuishi maisha ya utakatifu. Kwa nguvu ya ugali huwezi, kwa nguvu ya Mungu inawezekana, na ni kwenye chumba cha maombi. Unajua wakati mwingine watu wanatamani kukua kwa haraka. Ndio maana wengine wanakwenda kupewa upako. Umeambiwa upako, kuna mtu anayetoa upako. Ndio Musa aliambiwa basi uwekee mikono wale 70. Musa wakati huo, soma vizuri Biblia. Hakuna mtu aliyeambiwa atatoa upako. Ni vitu tofauti vipo, lakini kwa utaratibu fulani wa kibiblia. Sio unakwenda tuna madhambi yako tupokee upako. Yeye ndivyo. Hata wanaohubiri hiyo nafikiri hawajui wanachosema. Siku ya Jumatatu mje kuchukua upako wa shule. Kuna upako wa hesabu. Hata wewe ufikirii tu. Yaani kwa kichwa chako na akili yako ya kawaida, kuna upako wa kufanya hesabu kweli? Hesabu lazima usome tu. Unataka kumtia mtu kisu mpasue ili awe mzima. Kama hujaenda shule bwana utafanya madudu. Afadhali uombe muujiza. Kuna operation za Roho Mtakatifu mwenyewe. Lakini ukitaka uwe dokta lazima uende ukahangaike na yale festia pale. Kuna mavitu anajua Dr. Lilian anacheka. Lazima ndo kapambane kule miaka 5. Ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo hata kiroho huwezi kukua tu kiroho ghafla hivi. Lazima ukue kwa msaada wa Roho Mtakatifu hatua kwa hatua. Na tunapokuwa watu wa maombi, Bwana anatusaidia kukua. Mioyo yetu inakutana na Bwana, Bwana anatusaidia hatua kwa hatua kukua. Nilikuwa nazungumza ibada ya kwanza. Sasa ile hasira niliyokuwa nayo pale sasa hivi sina, ni Roho Mtakatifu naye. Sasa hivi sioni ile hasira, nilikuwa na hasira kweli asubuhi. Nikamwambia hivi watu, nakwambia kwa upendo. Watu wanaokuja Jumapili kwenye ibada kama mimi na wewe ulikaa kwenye bench, tunakuja Jumapili. Sababu ya kwanza inayotuleta Jumapili ni tradition, sio faith. Forget about it. Sio imani, sio kumpenda Mungu, no. Usipokwenda, wewe uone, usipokwenda Jumapili kanisani unajisikiaje? Kama vile umefanya dhambi fulani, si ndio? Jumanne actually unakuta imepita, kumbe leo ilikuwa Jumanne au Ijumaa. Ijumaa ndio kabisa balaa, siku ya maombi. Homework fulani hivi kesho ndio inakusanywa. Jumapili kuna wengine hata mkiwa na mitihani mchana, asubuhi mnakuja kwenye ibada. I'm telling you, ni jambo zuri. Kwanza usifikiri kwamba naipinga na kushauri kila Jumapili uwepo hapa. Lakini kitu cha kwanza, sababu ya kwanza inayotuleta kwenye ibada psychologically or not spiritually ni tradition. Ukishazoea kufanya kitu mara nyingi unaendelea kukifanya. Tumeelelewa hivyo wengine toka tukiwa wadogo. Yaani usipokwenda kanisani kwanza, hata wasiookoka sio wanakwenda kanisani. Wewe unafikiri wanakwenda kanisani kwa ajili ya kwamba wameokoka wanamtafuta Mungu? Ni tradition. Wanajisikia vizuri kwamba tukienda tutahudumiwa, lakini kwa kweli ni utamaduni. Ukitaka kumjua mtu anayekwenda kanisani, njoo kwenye ibada ya Jumanne, njoo kwenye ibada ya Ijumaa.
Kwa sababu zile hazitokani na tradition, zile zinatokana na wewe kujituma na mara nyingi zaidi kujilazimisha. Wapendwa, mimi sasa hivi nakaa kilomita 30 na kidogo kutoka hapa. Ninapolazimika kuja ibada ya Ijumaa saa 12 jioni, kuondoka mapema saa 9 inakuwa ni muda mrefu kwa ajili ya mambo mengi na ratiba ambazo ninazo. Kwa hiyo inabidi niondoke saa 10 au 10 na nusu. At least 1.5 hours nakuwa hapa kwa uhakika. Wakati mwingine au ninaumwa au mke wangu anaumwa au nimechoka. Yaani baada ya wiki nzima nimechoka. Tunakuwa na ratiba ngumu sana. Sio mara moja, sio mara mbili nimechukua simu nikamwambia Neema, nampigia Silas. Leo siendi, hatoki mtu hapa. Sitaki kufia njiani. Na ananiambia tunakwenda kanisani. Heri wawili kuliko mmoja. Nikimuuliza kwa nini, ananiambia wewe ndio mchungaji. Yaani kama kwa mfano kwa mtu mmoja amekuja kanisani tunategemea iwe ni wewe. Sio utakaje nyumbani eti unaumwa. Wewe ukiumwa usimtumikia Mungu anayeponya, asipokuponya basi shauri yako, tunakwenda kanisani. Mbishi kweli huyu mama. Leo nimemshtaki. Lakini ananisaidia. Yaani kuja kwenye ibada za katikati ya wiki ni shughuli. Na hasa ibada ya Ijumaa. Ukija hapa ni aibu. Na sioni aibu kusema, ingawa najua tuko live. Ni aibu. Unaweza kukuta watu 12, 13, hilo kanisa limekufa, halikui. That church is dead. That Christian is dead. I'm telling you. Nimekaa kwenye wokovu miaka 45. I'm speaking like an adult Christian. Na nimekaa kwa uaminifu miaka yoyote. Mimi sikuzaliwa kwenye wokovu. Niliasi kwenye dini yetu, ndio nikakimbilia kwenye wokovu. Lakini mtu asiyekuja ibada za katikati ya juma, na hasa asifuatilie ibada za maombi, amekufa. Wako watu, hebu jichunguze. Kuna watu ambao traditionally ikishakuwa ni issue ya maombi, basi ndio likizo. Tuko na maombi ya siku 21 hapa. Kuna watu ambao hawakuomba hata siku moja. And you still think you are going to heaven? Manzese au mbingu za mchungaji Seng'enge. You better stay and sleep at home, man. You're not serious. Look at me. Yesu siku moja anawaambiaga wanafunzi, najua mnataka kuondoka. Kama nisipoweza kusaidia, afadhali uondoke, kwa sababu ni hukumu kwangu. Unanielewa? If you are not praying, you are dying. Na huwezi kunidanganya, mimi ni Mkristo. Mimi niliokoka nikiwa na miaka 18, mdogo kuliko wewe. Hakuna mahali pa kuombea, nyumba za kupanga hakuna nafasi ya kuomba, darasani hakuna nafasi ya kuomba. Hostel mnaporudi mmepigika kwa sababu umesoma siku nzima, homework imekugonga, mwalimu amekufrustrate, ofisini wamekufrustrate, ukirudi hata kula. Sasa hivi nani yule Johari mume wake yuko Mwanza? Johari, niambie ukweli, au unakaa na dogo? Unakaa kwako? Katika wiki nzima unalalia mkate mara ngapi? Niambie ukweli tu binti yangu. Sio kwamba nina jicho la kuchungulia huko. Najua unajua kupika mbaraga nini kila kitu. Mpaka labda mume wake akiwepo. Akiwa yuko peke yake unalalia mkate mara ngapi katika siku 5 za juma za katikati? Hata mara 3 au mara 5 zote. So life is the same. Wewe unavyoishi na mimi ni vile vile tu. Hakuna nafasi ya kuomba kule nyumbani. Ukifika umepigika unalala. Na unategemea kuna maombi ya mchungaji anayokubeba. Forget about it. Yesu akauliza, lisali moja tu mmeshindwa kukesha nami? Akawaambia kabisa, na anatuambia leo, roho i radhi lakini mili ni midhaifu. Usipoulazimisha mwili, that body will take you to hell. Sikiliza, mwili hauendi kuzimu, jehanamu. Mwili unakaa kwenye ardhi hapo, unakwisha decompose. Nafsi yako, roho yako ndio inakwenda jehanamu. Usipodhibiti mwili wako utakubeba hivi mzima mzima, if you are not strong enough. Na strength comes from growth. Hallelujah. Hey, hutaki kuomba kwa sababu ni mchanga. Take it from me. Ukishajiweka katika maombi, ukiweka kwenye neno, utakuta unaanza kukua. Utakuta vitu fulani vinakuachia. Unaanza kupenda kusoma neno. Kama zamani, unaanza kupenda kuomba. That is, you are growing. Kama mti uliopandwa kando kando Ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, wala jani lake halinyauki. Utapita wewe una miaka 65, and I'm calling you to look at me. If Jesus tarries, when I'll be 75, I'll be younger than today. Hallelujah. Mi nimeumwa toka mwaka 2019, this year bank. Asubuhi nimefanya kikao na mke wangu kuvaa viatu. Kaambia hapana, I'm wearing my shoes. I'm telling you I'm feeling good. Naweza nikarukaruka namna hii, sina maumivu. Kama nikitoka hapa yatakuja, potelea mbali. This is just a body. It doesn't control me. Please, it does not. Nikiuambia mwili wangu unakwenda kanisani, unakwenda. Nikiuambia mwili wangu unavaa kiatu, utavaa. Nikiuambia mwili wangu unafunga, utafunga. Nikiuambia mwili wangu unakwenda kwenye maombi, utakwenda kwenye maombi, kwa sababu umenibeba ndani. Lazima mimi niwe na nguvu ya kuweza kuusukuma. Mwili ni dhaifu, ingawa roho inatamani. And you are just sleeping. Utachukuliwa na maji. Utaona watu wasiomjua hata Mungu wakinawiri na wakipanda. Alafu unajiuliza namna gani? Mwisho unakimbilia kwenda kukanyaga mafuta, sijui chumvi, sijui nini. Hapana, tulia kwa Bwana. Fanya vitu vya msingi, ukue. Ni mafanikio ya uhakika na yanayodumu. Haleluya. Haleluya. Number 3, fellowship. Ushirika. Ushirika. Waswahili wana methali yao, wanasema kama una jiko, zamani sisi tukipikia majiko yenye mafiga yale, unaweka kuni, moto unawaka pale, unachemsha makande yale yanaiva, lakini ukuni mmoja unaowaka ukiuchomoa hivi hauwezi kuungua mpaka ufike mwisho. Utaungua kidogo tu, utazima. Bila ushirika you will not survive. Ushirika wetu ni nguvu yetu. Hivi tunavyokuja Jumapili ni nguvu yetu. Tunavyokuja Jumanne ni nguvu yetu. Tunavyotumiana salamu za birthday ni nguvu yetu. Tunapotumiana salamu za kupeana pole tunapatwa na majanga ni nguvu yetu. Nimeshaona watu mnavyoshukuru watu wanapowajulia hali, au kama mmepata matatizo, mmepata furaha. Naona watu wanasema jamani, sijawahi kuona upendo wa namna hii. Ushirika unaleta kutiwa moyo. Ushirika unaleta kuwajibika. Wewe usingelisikia maneno haya leo yatakayoponya maisha yako, ungelikuwa umelala nyumbani. Lakini kwa sababu umeamua kuchukua hatua ukaja kanisani, Roho Mtakatifu yuko mahali hapo kuzungumza na maisha yako. Na ninajua kwamba kuna watu wengi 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 leo watapiga bautano, wasema Bwana Yesu asante, umezungumza na mimi, utoto kwa heri na kuwa. Grow up. Hallelujah. Grow up man. Kuwa. Tuone mema ya Bwana. Ushirika ni mzuri. Tunapoomba pamoja inakuwa kweli kwamba wawili watatu wanapokutanika kwa jina langu niko katikati yao. Wanaponiomba wahesabu wamepokea yale wanaoniomba. Haleluya. Kwa hiyo ukiona shida, tunabeba shida zako, tunaomba sisi wote kwa ajili yako. Hebu fikiria kama kwa mfano unatoka hapa mfalme kukamata kibaka mmoja. Kama Eunice hivi tuseme ulivyokaa kaa, ingawa unaonekana una nguvu, lakini wapi? Kukamata kibaka anaweza kusulubu hapa kuvua mpaka miwani wakachukua. Lakini hapa akiingia lazima apige mahesabu. Anajua tumeokoka. Jana kwenye kanisa langu la nani kuna mtoto mmoja alileta fujo, nilikuwa sijafika. Sasa mchungaji wangu mmoja akanipigia simu, kuna mtoto hapa anataka kuzungumza na babu, yani analeta vurugu, yani sijui nini. Akamwambia kama unamtaka babu, sana sikiliza hivyo, anamwambia kama unamtaka babu kamngojee kule nje. Sasa hii huduma ni ngumu sana, ngumu mno. Sasa alipofika kule nje hajafunga bado simu. Na sijui kama alifanya makusudi au bahati mbaya, akamwambia sikiliza, mngoje babu huku nje, ukiingia huku ndani na kupasua. Haleluya! Yule jamaa ameokoka, yule jamaa ameokoka. Huyo kwenye kanisa ni mmoja wa wachungaji, ameokoka vizuri. Lakini kuna wakati ambao unatumia mamlaka. Yule mtoto alikaa nje mpaka nikaja na fujo zake, lakini akatulia. Baadaye yule mchungaji akamwambia vipi yule mtoto? Asema yuko pale kwenye basi nje, Nampelekea chai kule kule, nimwambia aje ndani, ameogopa rafiki kuja ndani kupasuliwa. Kwa yule mchungaji ni mwema, akachukua chai akampelekea kwenye basi aende akanywe chai, ajisikie amefika kwenye ibada ya babu. Akiingia mtu nampasua. Kama yuko kibaka, ukiingia humu unajitafutia matatizo. Siwezi kukaa hapa nione ameingia mtu hapo, sijui anakuja na kamata binti yangu hapa, nataka kumsumbua. Nitasumbuana naye tu. Sisemi kwamba nitampiga mangumi, sasa nitasumbuana naye. Usijaze mwenyewe vya kwako. Sasa mchungaji leo ameamua. Nasema ushirika ni mzuri. Wote tunapokaa hivi tunajisikia salama. Walio wadogo, walio wakubwa wanajisikia kupendwa. Sasa wazee wapendwa, tukiwa wengi kama hivi 200 karibu au 300, sio rahisi mchungaji kumfikia kila mtu. Haleluya. Amen. Naweza nikawafikia mmoja mmoja, nikamfikia Joshua kijana wangu hapa, nikazungumza naye, nikamuuliza, kwa sababu tuna historia, yani jinsi alivyofika kanisani na historia naye, kwa naweza nikampigia simu nikamuuliza. Siwezi kufanya hivi kwa kila mtu, lakini ni kitu cha muhimu sana mchungaji kufanya hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akatuongoza tukaanza makanisa madogo madogo. Yale makanisa kuna wachungaji ambao katika siku hizi chache zinazokuja nitawawekea mikono ili wapokee upako wa kichungaji. Haleluya! Kwa sababu tayari wanachunga. Wale wanaweza kukufikia. Kama shida yako ni kubwa sana, inaweza ikatoka mpaka kule ikafika mpaka huku tuliko sisi. Na tunaendelea kukua na tutakuwa kwa spidi. Kwa hiyo lazima tufanye utaratibu ule. Kwa hiyo ushirika tunaozungumza hapa sasa, nataka nizungumze ushirika katika kanisa lile dogo kule kwa wachungaji wako. Jamani wapendwa, watu wa Mungu, ule utaratibu ni utaratibu wa maelekezo ya Roho Mtakatifu ili kila mtu afikiwe. Asikae mtu mmoja akajiona kama vile hamna anayemjua, hamna anayemjali, akiwa na shida hamna wa kuomba naye. Sio vizuri kwa kanisa. Kanisa tunakwenda mbinguni vizuri, kila mmoja ajisikie anahusika, anapendwa, anajulikana. Amina. Kwa hiyo ukiwa unajihusisha kwenye kanisa lako dogo, utapata privilege hiyo. Na hivi karibuni, kwa sababu sasa mmeshakuwa wengi, siwajui, na wengine inawezekana akaja tapeli tukanipigia simu, mchungaji, nimekuwa mahali fulani, nina shida fulani, kumsaidia unatamani, huna uhakika ni nani, humjui. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wewe kumpigia mchungaji wako wa kanisa kwa sababu anakujua, na kama haliwezi kulimanage akapiga simu kwa uongozi wa kanisa ukasaidiwa kabisa. Juzi wiki iliyopita tulikuwa na kijana wetu wa Jumamosi mmoja alipata accident akagongwa na gari. Na alipata maumivu kwa sababu alipasuka kwenye fuvu la kichwa. Lakini kwa sababu tuna network, tuliweza kupata mawasiliano, tumeweza kumsaidia hata angalau kuweza kupata rebate kwa sababu alikaa pale siku kadhaa alafu akawa hawezi kutoka kwa sababu hana hela. Na ni mtoto wa mtaani. Sasa kwenda kumjengea hoja, mkiwa na mawasiliano mambo haya yanawezekana. Tunaweza tukawafikia na tukawasaidia. Sisi tuko duniani hapa, lazima tujipange vizuri. Sasa wachungaji wako ni watu muhimu sana, kwa sababu hivi karibuni utaratibu utabadilika kidogo, ili kama kwa mfano hata umepata mchumba, anayeniletea taarifa ni mchungaji wako wa kanisa dogo. Sasa hebu fikiria, una mambo mazuri ya kushare na sisi afu mchungaji wako kanisa dogo hakujui. Sasa ndio watu wasema tunajipanga vizuri, mshiriki kule kwenye makanisa madogo, sio kwa nia yoyote mbaya, ni kwa nia njema ya kukufikia. Tumeelewana wapendwa? Na kwa wale ambao huwa hamjaamua bado kwamba muwe washirika wa DIC, ninawashauri kwamba fanyeni haraka muingie kwenye makanisa madogo na mchukue fomu za ushirika wa DIC. Ukienda kule watakusaidia hata kupata na fomu ya ushirika, kwa sababu tunaandika register yetu upya ili tujue tulio washirika tuko 10, tuko 20, tuko 50, tuko 30, ili tuwahudumie kwa nguvu yetu yote, tuhakikishe uko salama na unapata huduma. Sasa tunapofanya hivyo, kama wewe sio mshirika, we'll miss you and you'll miss out.
Utakuja kupiga simu na kuuliza ni mshirika wa kanisa? Ndio. Uko kanisa namba ngapi? Ah, sijui niko kanisa namba 25. Ah, mbona kanisa pale 16 tu. Kanisa namba 25 umelitoa wapi? Ulikuwa unajaribu kuguess. Kwa mchungaji gani unaangalia hivi? Ah, hivi yule jamaa aliyekuwa amesimama anahubiri na mchungaji anaitwa nani siku ile? Kwa mchungaji Masanja. Ai, ambia Masanja mbona sio mchungaji? Si ndio eh? Kwa hiyo you don't have to guess. Jiunge kwenye kanisa dogo kwa sababu ushirika ni kitu cha msingi. Kristo mwenyewe alikuwa na washirika wake na alisisitiza hilo, na hilo ni jambo jema, ni jambo jema sana. Na makanisa yanaleta urafiki, utapata marafiki wa karibu, utapata ulinzi, utawajibika na vile vile utatiwa moyo kama ambavyo tumezungumza. Wapendwa watu wa Mungu, inawezekana baadhi ya maneno yamekuja kwa msisitizo zaidi kidogo kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Ni muhimu tuelewe kwamba mtu hawi Mkristo kwa kuzaliwa. Mtu anajiandikisha kwenye ufalme wa mbinguni by choice. Mtu anakata shauri. Na Yesu alisema kabla hujakata shauri unapiga hesabu. Kwa hiyo kama umekata shauri, ninakushauri uende hatua nyingine ya kutamani kukua. Kama umeshaamua wewe ni mtu wa kwenda mbinguni, mruhusu Roho Mtakatifu ili uweze kukua. Na naamini kabisa kwamba kupitia hivyo Mungu hataacha kukubariki na kukupa hatua nyingine. Tunatamani tuone nguvu za Mungu katikati yetu. Tutaziona kama tutakuwa kama watu binafsi na tutakuwa kama kanisa. Tusimame.